Tumesikia kwamba jukwaa la Naweza ni jukwaa la mawasiliano kwa lengo ya kubadilisha tabia. Kwa hiyo tuna Shilole, tuna Masudi. Hawa kwa sasa hivi nasema ndo mashujaa au ndo mabalozi ambao watabeba kile ambacho jukwaa la Naweza linataka kuwasiliana na Watanzania, zile taarifa, iwe ni ujumbe, iwe ni mbinu, iwe ni mikakati. Kwa hiyo hawa ndo mashujaa wetu, Masudi wa katuni, Masudi mtangazaji na Shilole mwanamuziki, Shilole mfanyabiashara, watatusaidia kuhakikisha kwamba haya mawasiliano ya jukwaa la Naweza yanafika kwa wananchi kama tulivyoeleza kwamba ni jukwaa la mawasiliano. Tunaamini Shishi ni mama bora, tunaamini Masudi ni baba bora. Kwa hiyo nimkaribishe balozi wetu wa kwanza Shilole
Okay.
atuambie.
Habari za mchana. Kwanza nishukuru kwenye kuwepo kwenye platform hii ambayo inalenga sana na vile vile nikiwa kama mama mwenye watoto wawili na ni mke. Mimi ninaamini sana katika ustawi bora wa familia unatokana na familia yenyewe, hususani mama. Mama ndio mlezi bora kabisa wa familia. Mimi naweza kujitolea tu mfano mwenyewe kwa sababu mwanamke ndio ambaye anakutana na changamoto hizi. Sawa. Kwa hivyo mama, unapaswa umpeleke mtoto wako kliniki mapema pale ambapo umeshakuwa mjamzito. Na vile vile unapaswa umnyonyeshe mtoto wako. Yaani mtoto unapaswa umnyonyeshe. Sasa hivi wananyonyesha watoto miezi 6, si miezi 3, lakini kiukweli kabisa na kiafya na virutubisho kwa mtoto, mtoto anatakiwa kunyonya miaka 2. Na vile vile unatakiwa ufate sheria za wataalamu wetu wa afya. Na naamini mama na baba wakiwa kitu kimoja, uongo Masudi? Unaweza kuijenga familia ambayo ni bora. Mimi siwezi kuacha usiku ukifika nikaacha kuwawekea watoto wangu chandarua ambacho chenye dawa, itakuwa ni uongo, itakuwa sio mama bora. Mama bora ni yule ambaye anaijali familia yake, amini watoto wake kwanza, kwa sababu mtoto akiumwa mama atashindwa kufanya kazi, ataanza kudili na mambo mengine. Lakini mtoto akiwa yuko sawa, akiumwa kidogo usianze kusema nimpe tu dawa hii atapona kidogo, labda joto itapona. Hapana, mpeleke mtoto kwanza hospitali aweze kuangaliwa na madokta, mtoto ana tatizo gani. Hapo unaweza kumpatia mtoto dawa ambayo inastahiki na hali halisi ambayo yuko nayo. Kwa hivyo basi, mimi naweza kuzungumzia, naweza kusema kwa vitu vingi sana, lakini nitaongea tu kwa uchache. Kina mama inabidi tusimame mstari wa mbele sana kwa ajili ya watoto wetu, kwa maana wababa wengi tusiwape sana hilo jukumu kwa sababu hawawezi. Kwa hiyo mwanamke akisimama akasimamia vizuri familia yake, hata haya maradhi madogo madogo kwa watoto yatakuwa hayapo. Kwa hivyo basi, kina mama ambao wako majumbani wananitizama sasa hivi kwenye jukwaa hili la Naweza, mimi naweza kweli, ndio maana nimeweza kuisimamia familia yangu, watoto wala kwanza nampeleka hospitali. Nikimpeleka hospitali atapimwa, akikutwa na maradhi atatumia dawa. Na nikisema nataka kupata mimba sasa hivi tena ya Bwana Uchebenzo, kwa hiyo nitaanza tena kwenda kliniki mapema sana. Nikienda kliniki mapema ninaweza kujijua pia matatizo yangu mengine ambayo niko nayo. Kwa hiyo nitakuwa na yule dokta wangu ataanza kunitizama. Shishi bwana, hii mimba sasa miezi 3 kuna tatizo uko nalo. Anza kuepuka 1 2 3 4 5. Umeona sasa raha ya kuwahi kwenda kliniki mapema. Kwa hivyo mpaka inafika mimba ya miezi 7, 8, 9, 10. I mean, nimepeleka mbele.
Sawa.
Watu wanaendaga mpaka hizo miezi 9 na wiki kadhaa, sio? Kwa hivyo na nitaenda hospitali. Yaani mimi naweza nikawa na tu na kurudi hospitali mapema. Sitaki kubaki nyumbani. Unabaki nyumbani kufanya nini wakati upo katika hali hatarishi? Unatakiwa uwepo hospitali na ujifungulie katika kituo cha afya, kwa maana madokta bingwa ndio wapo kwa ajili yako. Kwa hivyo ningependa kuwaasa kina mama wenzangu, dalili za kukaribia kujifungua, wahi hospitali mapema. Na vile vile ukishajifungua, dokta amesema lisali moja baada ya kujifungua, nyonyesha mtoto wako.
Thamini, mthamini yule mtoto uliombeba ndani ya tumbo miezi 9, uchungu ulioupata. Anza kumnyonyesha, usimkatili mtoto ndani ya miezi 3 eti wanasemaga dokta kwamba eti amekataa kunyonya. That is true. Mimi naonaga ni usistadu tu. Unaanzaje kuwa na usistadu mnaanza kumnyima mtoto haki yake ya kunyonya? Unamnyonyesha mtoto miezi 3 tunamnyima ziwa. Wanawekea pilipili hawa watoto. Wanawakosea. Unamnyima mtoto haki yake ya msingi. Hiyo inasababisha kumpata matatizo ya mtoto kuwa hana akili. Anakuwa dhedheta. Mnalijua hilo kiafya? Hajanyonya. Mnyonyeshe mtoto. Yaani maziwa ya mama kwa mtoto yana nguvu kubwa. Mtoto anakuwa yuko very very bright akinyonya miaka hii kabisa, hawezi kupata na maradhi nyemelezi.
Miwili.
Watoto wengi mnawaona hospitali huko kwa sababu wamama wao wanakataa kuwanyonyesha watoto wakiogopa ule usichana, ziwa litadondoka. Your mother. Ushatoka kule, ukishaitwa mama fulani, we ni mama. Unatakiwa uweze kuitunza na kuilinda familia yako. Tunaelewana jamani? Na nyinyi wakina kaka. Naingia kwenye engo ya kaka yangu Masoud. Mkubali kwenda kliniki na kina mama pale mnapoombwa, eh? Tafadhali.
Mm?
Unampa motisha, tunasema motivation.
Mm.
Unampa mama motivation na yeye akunyenyua, beba yake, mke wangu twende.
Lazima uwe very bright.
Yes. Ya kwangu ni hayo. Iko vizuri. Umenielewa? Kwa hiyo ili na nyinyi pia vijana mnategemea kupata watoto, anza kumwandaa mke wako mapema. Mpe vitabu asome kuhusu afya ya uzazi. Mpe. Usimpe kitabu tu vya vitu ambavyo havieleweki, au mpe simu Instagram angalia umbea. Mpe kitabu cha afya ya uzazi. Atapata vitu vingi sana kwa ajili ya maisha yake na maisha yako wewe mwenyewe ambaye unatoka kwenda kutafuta hela. Nadhani tumeelewana guys.
Asante sana. Jamani, nafikiri mmemsikia Shilole, lakini kuna kitu kikubwa generation. Mimi mwenyewe sipo katika Hall of Fame ya Smart Generation. Nafikiri mnamuona Masoud pale.
Hatari sana.
Ndio mtu pekee ambaye yupo katika Hall of Fame hapo akiambatana na kina Mwalimu, kina Ruge, kina Steve Jobs. Kwa hiyo sisi kama Smart Generation pia tunamtizama kama role model wetu sisi.
Wow.
Na leo tumefanikiwa kufanya naye kazi. Kwa hiyo karibu sana Smart Generation Masoud.
Asante sana.
Hongera kwa kuwa balozi wa Naweza. Nafikiri umemsikiliza Shilole akieleza kwamba ni wajibu wa kina mama.
Mm.
Sijui wewe unatuambia nini kuhusiana na wajibu wa kina baba katika kuhakikisha kwamba tunaokoa vifo vya kina mama, lakini pia tunakuwa tuna ustawi bora wa watoto na familia. Karibu sana.
Asante. Na mimi nianze kwa kushukuru kupewa nafasi hii ya kuwa balozi, na naamini hamjakosea kwa sababu nadhani nina wajibu mkubwa sana kwenye eneo hili. Kama ukisikia kuhusu matangazo mbalimbali au taarifa zinazotolewa kuhusu huduma za afya ya uzazi kupitia hili jukwaa la Naweza, hapa hatajwi mume bora, anatajwa baba bora. Maana yake ni kwamba unaweza ukawa hujaoa lakini tayari umefanya ya kuyafanya, umekuwa nani?
Baba
Baba.
Umekuwa baba. Na mtakumbuka hapa Shilole katika kuzungumza kuna sehemu wakasema hawawezi. Huu ndio mtazamo ambao kina mama wengi wanao, na sio kwamba wanatuonea. Ni kweli kuna maeneo mengi sana tunakwama sisi kama wanaume, kwa sababu kuna ambao wanaingia kwa maana ya utaratibu wa tayari ameshakuwa mume, na kuna ambao anakuwa bado sio mume. Haijalishi, lakini vyote, na hata watu ambao tayari wako kwenye ndoa bado kwa kiasi kikubwa sana tumekuwa tukikwama, na ndio maana jukwaa la Naweza linataka kusisitiza sana kwa kutumia watu kama mimi kuweza kuwachagiza wanaume ili mwisho wa siku wimbo uwe ni mmoja kwamba naweza. Idadi ya vifo ambavyo tunatajiwa hapa, vifo 30 kwa
kwa siku.
Kila siku.
siku, vifo vinavyoweza kuzuilika, ni lazima tujisikie vibaya sisi kama wanaume, kwa sababu ndio ambao tunabeba lawama kwa kiasi kikubwa. Sio kwamba tunaua, lakini kuna mazingira mengi sana ambayo tunatakiwa tucheze nafasi yetu, lakini hatuchezi. Kwa hiyo tunatakiwa wanaume, maana mimi nazungumza na wanaume zaidi, mababa hawa, tunatakiwa tuwaonyeshe kina Shilole na wenziwe kwamba naweza, na tunaweza kusema kwamba naweza, kwa sababu mimi nataka nizungumzie kidogo tu upande wa kote alikotaja Shilole, kuanzia kupata ujauzito, bado mwanaume, yani baba, unatakiwa kuwa sehemu ya utaratibu huo, lakini mimi nitagusia kidogo huku mbele baada ya mtoto kuzaliwa, kutengeneza mazingira Bora ya kuweza kuhakikisha mama na mtoto na wewe mwenyewe baba vile vile mnakuwa mnatumia chandarua chenye dawa. Kwa hiyo katika kelele ambazo nitazipiga kwelikweli ni kuhakikisha wewe baba, ili kumtengenezea mazingira mazuri mama pamoja na mtoto, ni kuhakikisha kwanza mtoto akishazaliwa analalia kwenye chandarua chenye dawa. Naenda tu mbele, lakini haimaanishi kwamba chandarua chenye dawa kitumike baada ya mtoto kuzaliwa. Ina maana tangu huko nyuma utaratibu wa chandarua unapotumika. Lakini pia tumekuwa tukilalamikiwa sana sisi swala la kutosindikiza wake zetu au wenza wetu kliniki. Tunaona sijui noma, kule wako kina mama wengi, sijui tunadhani kitu gani, lakini najua hakuna lugha mbaya inayosemwa na manesi au watu walikuwa kwenye vituo vya afya, lakini tumekuwa tuko busy sana. Tunatakiwa sisi tuhakikishe tunaambatana na mama katika hizi siku ambazo ametajiwa, wakati baada ya mtoto kuzaliwa, tuhakikishe kila inapopangwa kwenda clinic, tengeneza utaratibu, kwa sababu hivi issue ya clinic haiji ghafla, ni kitu ambacho kinatambulika. Kuna kadi wengine hata kadi ile hawajui inaonekanaje ile.
Mara moja tu kwa mwezi unaenda kliniki. Tuna kadi.
Mimi naifungua fungua ile, nafungua kama mara tatu hivi.
Kadi inaonyesha mahudhurio ya mtoto.
Yes, kwa hiyo panga mipango yako, tengeneza mazingira mazuri ili iwezekane.
Yeah.
Hivi ile clinic hata weekend inatokea?
Hapana, haitokei, ni siku za kazi.
Ni siku za kazi. Yeah. Kwa hiyo tengeneza mazingira mazuri kwa sababu unachangia kumleta mtu, unatakiwa kumleta mtu bora, kumkuza mtu bora. Kwa hiyo msindikize mama kliniki, lakini pia tunatakiwa sisi wanaume tuweze kutoa support kwa mama ya kuweza kuacha nafasi kati ya mimba na mimba. Hili jambo linatuhusu. Linatuhusu kwa sababu sote tunafahamu unapozungumzia ujauzito si kitu ambacho anakitengeneza mama peke yake. Na mtaona kipindi hiki ambacho tuko kwenye hii corona, sehemu kubwa sana ya watu tunakuwa tuko nyumbani.
Seke seke.
Nafikiri mnanielewa wanaume wenzangu. Wanaume mnanielewa. Muda mwingi tunakuwa tuko nyumbani. Huu ndio wakati wa kuhakikisha kwamba unaangalia mtoto ambaye ndio wa mwisho ana umri gani, kupiga hesabu kujua mimba yake ilipatikana lini, ili mnapotaka kufanya utaratibu wa mtoto mwingine kuangalia mimba nyingine inakuja lini, ni kwamba ya huo. Tuna kazi kubwa sana, na yote ambayo nimeyataja pamoja na mengine, mimi nataka nijitahidi niwahakikishie tu wenzetu wa Smart Generation pamoja na jukwaa la Naweza kwamba nitakwenda kutumia nguvu zangu zote kuhakikisha na ubeba huu ubalozi wa kuwafanya wanaume ambao maanake hili ni jukwaa la watu wazima, ni tofauti na Sitetereke, huku ni watu wazima tayari, kuhakikisha kwamba tuna wote tuna uwezo wa kusema naweza, kwa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri kwa
Naweza.
Na maisha bora huanza kwa kusema naweza.
mama na mtoto.
Yeah, of course.
Kwa hiyo tunasema maisha bora huanza kwa kusema
Naweza.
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 Mi nadhani nataka utuonyeshe wewe kama baba bora kwenye familia yako.
Kwa hiyo
Mi nataka tuanzishe challenge. Masudi, umpeleke mamini mkeo kliniki, beba pochi yake, eh? Unapiga selfie ukiwa kituo chochote cha afya, inaonyesha unampeleka mama kliniki. Aidha unapeleka mama kliniki au unapeleka mtoto kupata matibabu. Unapiga tu picha, alafu tutashare kwenye jukwaa letu la Naweza.
Lakini sio lazima kupiga selfie na begi la mama.
Sasa si ni pochi, you supposed to be humble. Kwani shida iko wapi?
Sawa, napiga na mama.
Unaweza kupiga na mama, lakini inaonekana upo kabisa kwenye huduma ya afya. Yaani sio mama tu aonekane pekee kabeba mtoto, kabeba pochi, msaidie.
Kwa hiyo unataka nifanyeje?
Upige picha ukiwa na mama, aidha akiwa mjamzito, yuko mama tayari, mambo mazuri eh?
Ndio. Wewe bwana wewe tuendelee.
Unaelewa? Akiwa aidha mjamzito ama akimpeleka mtoto hospitali kwa namna yoyote, ili tuweze kuwaonyesha watu kwamba inawezekana.
Mtoto clinic. Sawa.
So simple. Yani mtu vijana unajua nao wamezidi sana ule brother man, wanaogopa hiyo kitu. Mbona iko rahisi sana eh?
Sio jambo la aibu kwa sababu kwani mtoto ni wa nani?
Wa kwake
Wa kwako. Huyu mama mwenye mtoto ni wa kwako. Na haijawahi kuandikwa clinic kwamba ni kwa ajili ya wanawake tu.
tuwatoe sasa hiyo zana sisi.
Kwa hiyo unatuambia kwamba tusiwe mstari wa mbele sana kupiga picha na watoto tunapost Instagram.
Watoto tunawaposti sana.
Tuwe na picha za kliniki pia.
Ndio ziwepo.
Yes, kiasi kwamba hata mtoto akikua anaona wewe ulishiriki kuanzia mwanzoni kabisa.
Ni kweli kabisa.
Jamani, Naomba nikaribishe maswali kama matatu, alafu tutafunga press yetu.